Juzi mwanamuziki Harmonize aliachia ngoma inaitwa Hawaniwezi na akasema kwamba namaanisha kwamba wasanii wote wa Bongo Flava Tanzania hawaniwezi, na kama kuna mtu anabisha basi ajitokeze aweke wazi.
Kwa kama amesema hawaniwezi, basi labda hawamwezi, anajua ambao hawamwezi, si ndio?
Anajua watu ambao hawamwezi.
Yeye anawafahamu watu ambao hawamwezi. Kwa hiyo hiyo ni njia yake. Mimi sitaki kuingilia. Mimi sitaki kuingilia.
Basi kama kuna mtu anabisha basi ajitokeze.
Yani narudi zangu kijijini nikaendelee kukata mkaa. Mwenzenu maisha haya mama siawezi. Bora nirudi zangu kijiji. Ya unaitwa Best Naso Diego Power Ninja. Bwana natazama PTV Tanzania. Hii ni ya ujanja wewe.
Best Naso, bwana bro, mambo vipi?
Mambo poa.
Shwari.
Kwema kabisa.
Hatuonani kabisa.
Bwana, harakati za mjini, si unajua?
Sawa sawa. Ukaribu wako na Harmonize ukoje?
Mi kila mtu ni rafiki yangu. Mi naitwa Best. Kwa hiyo hatuna ukaribu, lakini ni rafiki yangu. Mimi kila mwanamuziki mshikaji wangu. Sijui kama kuna mwanamuziki ambaye tumeshaikuwa na tofauti. Yeah.
Umeenda Mtwara kupiga show kwa Harmonize kabisa.
Ndio.
Mimi sijawahi kukuona kwenye majukwaa ya Harmonize. Nakumbuka mwaka juzi Harmonize alipiga show Mtwara na sehemu nyingine. Kwa nini hauonekani kwenye matamasha ya Harmonize, kwenye matamasha ya Diamond, kwenye matamasha ya Alikiba na matamasha labda ya Rayvanny? Kwa nini huonekani kwenye matamasha ya wasanii hawa?
Kila kitu kina nafasi na pia wanatazama. Pengine katika plani na mahesabu, katika mitazamo inakuwa bado haikumfikia Best Naso. Kuna muda wakiona anastahili, anaweza kufanya, nitafanya. Si ndio hivyo? Yeah, kwa hiyo hilo siwezi kumlaumu mtu kwa sababu wakati mwingine pia unakuta show ni ya msanii fulani, lakini timu ambayo inaandaa hilo jukumu yeye ni yeye, lakini yeye hahusiki kabisa. Yaani kwamba mimi ni Best Naso na tamasha langu, lakini nina watu ambao wanaona kabisa huyu atafiti, huyu atafiti, huyu hatafiti, huyu, si ndio hivyo? Kwa hiyo mimi siwezi kumlaumu msanii kutokuonekana kwenye tamasha lake. Naamini watu waliokaa pia ni aliowaweka ni watu sahihi, pia waliowachagua ni watu sahihi, ndio maana kila kitu kinakwenda vizuri. Alafu wasanii ni wengi mno, hatuwezi wote kwenda. Haiwezekani. Hata kama nikienda mimi, jua kuna mwingine atakuwa amebaki tu, na ndio maana kuna sehemu nyingine pengine naonekana, sehemu nyingine sionekana. Kwa hiyo hiyo wala siwezi kuilaumu.
Ni kweli kwamba mziki wa Bongo Flava uko Dar es Salaam, mkoani haupo? Muda mwingi sana Best huko mkoani.
Mziki wa Bongo Flava uko mkoani zaidi kuliko Dar es Salaam. Kwa sababu hakuna mwanamuziki ambaye hatamani kufanya show mikoani. Mwanamuziki yoyote atakana atakwambia nilikuwa nafanya show mikoani. Kwa nini anasema hivyo? Kwa hiyo muziki wa Bongo Flava uko mikoani zaidi kuliko Dar es Salaam. Una nguvu zaidi mikoani kuliko Dar es Salaam. Na wasanii wanapewa nguvu zaidi, naweza kusema mikoani kuliko hapa Dar es Salaam. Yeah, kwa hiyo muziki wa Bongo Flava uko Tanzania, uko mikoani. Yeah.
Kipindi ngoma yako ya Narudi Kijijini, kipindi hicho mimi nilikuwa niko zangu polini huko bado mwanafunzi. Ile ngoma ilikuwa inabamba kweli kweli, wakina Dijaro Arungu walikuwa wanakupiga promo kubwa sana. Ni ngoma ambayo ilikupeleka viral kweli kweli. Labda ile ngoma ilikupa manufaa kiasi gani Narudi Kwetu Kijijini?
Manufaa ndio kama hivi. Pengine imenipa show nyingi, lakini pia imenifikisha sehemu kubwa zaidi kuliko nilipotoka. Lakini pia naendesha maisha yangu mpaka sasa. Kwa hiyo imenipa manufaa. Ingawa sio yenyewe tu, si ziko nyingi. Lakini sasa kwa sababu narudi kijijini, basi imenipa manufaa hayo. Nimekuwa mimi, naendelea kuwa mimi.
Kiki zinasaidia nini kwenye muziki, Best Naso?
Zinasaidia kufanya watu wakufuatilie zaidi.
Ufanye kiki sasa.
Ndio pale nilisema kwamba kila mtu ana njia yake. Pengine mashabiki wangu mimi ni wastaarabu zaidi, hawataki hizo mambo. Kwa hiyo kila mtu ana njia yake, lakini kiki ni kitu kizuri. Kitu kizuri kwa sababu kama game imeshakuwa kwenye mstari huo, tunakataa vipi? Kiki ni kitu kizuri. Yeah.
Ukiambiwa utaje top 10 ya wasanii ambao wako on peak, wewe unajiweka nafasi ya ngapi?
On peak. Siwezi kujiweka nafasi kwa sababu nitajipendelea. Sasa na kujipendelea haifai. Hilo ni swali ambalo nafikiri wanatakiwa walizungumze zaidi mashabiki kuliko mimi. Ila tu ninachokijua Kuna watu wanafanya vizuri zaidi yangu. Yeah.
Wapo.
Wapo
Waona kabisa.
wengi tu kabisa.
Huyu kanifunika.
Sio kunifunika, anafanya vizuri. Ananifunika kwani mimi nafunikana naye? Au mimi nishasema sishindani na mtu. Kwa hiyo anafanya vizuri. Na mtu akifanya vizuri si lazima tukubali anafanya vizuri. Kwa hiyo wapo wanaofanya vizuri.
Sasa hivi wasanii wa Tanzania wamekimbilia sana kwenye mziki wa mapiano bwana, wamejikita sauzi huko saizi. Best Nasso, sioni ngoma yoyote ya mapiano ambayo umekuja nayo au mmeshaifanya. Kwa nini? Au wewe
Ninazo nimefanya. Kikubwa ni kuachia tu. Unajua mimi sina ile kwamba okay kwa sababu mziki huu uko hivi hivi tuko upande huu basi wote twende huko. Inakuwa haifai kwa sababu pengine kuna watu wanawimba vizuri zaidi kuliko mimi. Sasa nikisema ni wafuate au twende huko nitafanya nini? Pengine naweza nisifanye vizuri. Lakini mimi ninachokijua au ninachotaka kuambia wasanii wengine pia wajue, hakuna kitu kizuri kama kuamua kuona hiki kitu ni kizuri sasa na style kuwapa watu, ngoja niwape watu, ila si kwa kutazama kwamba kwa sababu fulani amefanya huu na hiti basi na mimi nifanye huo huo. Ingawa wakati mwingine sio mbaya, unaweza tu kufanya, lakini haileti kitu sana. Kwa hiyo inafikia tu sasa tunakuwa na ile kwamba kuamini kwamba bwana huyu fulani ndio mwenye Bongo Flava yake, yeye akifanya hiki basi wote watafuata huko. Mimi sijai kuzaliwa hivyo wala sijai kuwa na mawazo hayo. Mimi naamini kitu kizuri kinafanya vizuri. Ndio maana unaona kuna watu sometimes kunakuwa na muziki fulani, lakini mtu mwingine anakuja na muziki fulani anabutua. Yeah, kwa hiyo kufanya amapiano sio ndio kukaa kwenye ramani zaidi au kufanya nini. Nifanye tu kitu kizuri, nikisukume vizuri, kitanifikisha ninapotaka, basi mambo yanakuwa tu hivyo. Lakini muziki wa mapiano ni mzuri kwa sababu ndio unachezwa zaidi, uko mtaani zaidi, na kwa sababu ndio uko kwenye nafasi zaidi, na hao wenye nguvu ndio wanaofanya. Sijui unanielewa? Kwa hiyo kama unafanya na hao wanaosikilizwa zaidi, na maana watu lazima wasikilize. Yes, kwa hiyo muziki wa mapiano ni mzuri, lakini sijauogopa, siuhofii. Ni tarehe 22 na jambo langu nachia EP ya story 4. Yes, au unaweza ukaita top 4 story, inatoka tarehe 22.
kuna collab huko ndani?
Sijafanya collab na mtu yoyote. Mimi nimefanya story. Yeah. Collab zipo lakini sijaweka humu, ninazo tu huko nyumbani kwangu nimehifadhi. Lakini hizi ni story ambazo zinamuhusu Nasso. Nataka watu wakasikilize story sasa, wajue kabisa kwa nini Nasso anajiita King of Story. Yaani nataka wajue uwezo nilionao una ukubwa kiasi gani, si ndio? Mimi naweza kuzungumza. Na labda tu niseme mimi nafanya mziki wenye nguvu kuliko mziki wowote duniani, kwa sababu duniani hajawahi kutokea mwanamuziki aliyofanya vizuri akawa ni mwanamuziki ambaye hafanyi story. Hayupo.
Lazima ufanye story.
Dunia haiwezi, haijawahi kuzaliwa ya design hiyo. Yaani haipo dunia ambayo kuna wanamuziki wamehiti bila kufanya story. Yaani wanamuziki wakadumu wakakumbukwa vizazi na vizazi bila kufanya story. Ndio maana unaona hata wakina Michael Jackson wana story, wakina Lucky Dube wamefanya story. Ndio maana mpaka leo kwenye masikio ya watu hawaishi. Hata hawa mfano hata mastaa wa movie huko India wapi, ukiangalia zote ni story. Na ndio maana unakuta kuna wakina Shah Rukh Khan, wakina nani, mabingwa kwenye dunia wote ni story. Leo hata wenzetu mfano, mara nyingi napenda kumzungumzia Diamond kiukweli, kwa sababu naona ndio linki ambayo mimi naweza kuzungumza naye. Yaani yuko huko. Kwa hiyo hata yeye tunaona anafanya, lakini kuna muda anarudi kwenye story. Story ni maisha ambayo mtu yoyote atayakumbuka wakati wowote, ataishi nayo. Yes, kwa sababu maisha ya mwanadamu ni story. Nitakwambia mimi leo bana nimezaliwa kijijini kwetu huko porini porini huko, lakini baada ya hapo bana, baada ya maisha kunipiga nikaona dai inakuwaje hii, alafu kila kitu hakikai safu na familia, nikatoroka unaambiwa. Mimi nikaingia town. Kuingia town nikahasa, unaambiwa mara ya kwanza nilifanya kazi kwa mangi mmoja hivi alininyanyasa sana. Tayari hiyo ni story. Kwa hiyo tunaishi kwenye maisha ya watu. Ila tu stories zinakuwa zinatofautiana.
Juzi mwanamuziki Harmonize aliachia ngoma inaitwa Hawaniwezi, na akasema kwamba namaanisha kwamba wasanii wote wa Bongo Flava Tanzania hawaniwezi, na kama kuna mtu anabisha basi ajitokeze aweke wazi kama yeye anabisha kwamba yeye ataniweza mimi.
Ndio narudi hapo nilipokuambia mara ya kwanza kwamba kila mtu ana njia yake ya kufuatwa na watu wake. Kwa kama amesema hawaniwezi, basi labda hawamwezi, anajua ambao hawamwezi, si ndio?
Anajua watu ambao hawamwezi.
Yeye anawafahamu watu ambao hawamwezi.
Kwa hiyo hiyo ni njia yake, mimi sitaki kuingilia.
Okay.
Mimi nina njia yangu pia.
Wewe labda hakugusi kabisa.
Mimi yeye simuingilii na maisha yake, lakini mimi nimesema nilichokisema kwamba mimi nina jambo langu tarehe 22 naachia EP inaitwa Top 4 Story.
Sawa. Bwana Best, tunashukuru sana kwa time yako.
Asante.
Asante sana kwa heshima yako bro.
Asante sana.
Bwana huyu ni Best Naso kapiga nondo kweli kweli hapa ndani ya PTV Tanzania.
Yani narudi zangu kijijini nikaendelee kukatamka, mwenzenu maisha haya mama siawezi. Bora nirudi zangu kijiji. Ya unaitwa Best Naso Diego Power Ninja. Bwana natazama PTV Tanzania. Hii ni ya ujanja wewe.